Lakini haya matukio yanafika katika jamii, katika umma wa Watanzania kupitia ushiriki wa wanahabari ambao kwa namna moja ama nyingine wanajitoa kwa kiasi kikubwa sana kuweza saidiana na taasisi hii kuyatangaza mashindano haya na matukio haya pasina kulipwa chochote kile. Lakini tunaona sisi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, mtu akikufanyieni wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u la, ikiwa hamna cha kumlipa basi muombeeni dua. Na sisi hakika hatuna uwezo wa kuwalipa ndugu zetu wanahabari hawa kwa jitihada na utumishi wao uliotukuka wa kukitumikia kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, lakini tumeona tukubali jitihada hii kwa kuwapa zawadi alau ndogo, na zawadi hii itatoka kwa takriban mitandao ya kijamii 10 ambayo kwa mwaka mzima imekuwa ikishirikiana na taasisi ya Al Hikma Foundation katika kuhabarisha umma wa Watanzania juu ya mashindano haya makubwa, na hii inakuwa ni sababu alhamdulillah kwa taufiki ya Allah kuweza kufanikisha kila mwaka katika uwanja wa Mkapa. Zawadi hizi zinakwenda kwa blog zifuatazo. Nambari 1 ni Michuzi ambao wao wanashika namba 5, watapata zawadi, naomba wasogee hapa, na ambaye atashiriki kuweza kuwapa zawadi hizi ndugu zetu hawa ni mkuu wetu wa wilaya ya Temeke, na kuomba kaka yangu kipenzi usogee hapa mbele kwa ajili ya kuweza kuwapa zawadi. Michuzi, na kuomba usogee hapa kwa ajili ya kupata zawadi, ambao wao wamechukua namba 5, wamekuwa ni watano katika kuyatangaza na kuhabarisha umma wa Watanzania juu ya mashindano yetu haya makubwa ya kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Naomba uendelee mkuu wa wilaya, na kuomba uendelee mpaka mimi nitakapokuomba urudi kukaa. Na namba 4 ni ndugu zetu Muungwana. Ndugu zetu Muungwana hawa na wao alhamdulillah wanapambana vilivyo, na haya ni makundi mawili. Kundi la kwanza liko kwa ndugu yetu Hamisi Suleiman na kundi la pili ni kwa ndugu yetu Abdallah Matotola. Jumla ni blog 10 ambazo hakika zinajitahidi sana. Ukitazama viewers wao katika kuyatangaza mashindano haya iko katika namba kubwa sana. Walioshika nambari 3 ni Gilbon TV Online. Gilbon TV Online ambao wao wanapata zawadi ya shilingi 400,000 kwa kuwa washindi watatu. Ndugu zetu Muungwana wamepata zawadi ya shilingi 300,000 na ndugu zetu Michuzi wamepata zawadi ya shilingi 200,000. Gilbon, sogeeni mpate zawadi yenu ya shilingi 400,000 za Kitanzania kwa ajili ya utumishi uliotukuka. Haijalishi kwamba ni blogu za aina gani, sisi tunaona Gilbon Online TV namna ambavyo inahabarisha pamoja na siasa na mambo mengine, lakini pia hawakosekani katika mambo ya dini. Na baada yao ni Icon TV. Icon TV ambao wao wanapata zawadi ya shilingi 600,000 za Kitanzania. Icon TV wanapata zawadi ya shilingi 600,000 za Kitanzania. Hawa tunasema ni washindi wa pili, 600,000 za Kitanzania. Na wa kwanza ni Dolphin TV ambao wao wanapata zawadi ya shilingi 800,000. Dolphin TV wanapata zawadi ya shilingi 800,000. Tunamwona ndugu yetu Hamisi Suleiman, hakika ni mwanahabari ambaye anafanya jitihada kubwa sana ya kuyatangaza mashindano ya Qur'ani kwa namna ya kipekee. Na sisi hatuna kikubwa cha kumpa, lakini tunakubali jitihada zake na kuomba kaka yangu nenda kapumzike. Asante sana Shekhe Mtupa, shekhe wa mkoa wa Pwani, na kuomba usogee hapa na wewe utabaruku kwa hawa waliobakia, ambao aliyeshika nambari 5, hawa wako chini ya ndugu yetu Abdallah Matotola, ni Qiblatain Online TV. Qiblatain Online TV zawadi yao ni shilingi 200,000. Qiblatain Online TV zawadi yao shilingi 200,000. Na Walioshika nambari 4 wasogee pia ni Adelink Online TV. Adelink Online TV, zawadi ya shilingi 300,000. Anayefuata ni Riyadh Online TV. Riyadh Online TV, zawadi yake ni shilingi 400,000. Riyadh Online TV, zawadi yake ni shilingi 400,000 za Kitanzania. Na baada yake anakuja OBA. OBA Online TV. OBA Online TV, zawadi yao ni shilingi 600,000 za Kitanzania. OBA Online TV, zawadi yao ni shilingi 600,000 za Kitanzania. Hawa wameshika nafasi ya pili. Na walioshika nambari 1 ni ZVP Online TV. ZVP Online TV, zawadi yao ni shilingi 800,000. Asante sana, Allah akulipe kheri shekhe wetu wa mkoa wa Pwani kwa kukubali pia kushiriki nasi katika tukio hili, kadhalika aliyekutangulia kabla yako mkuu wa wilaya ya Temeke.